Naam, ni tunatekeleza kwa wakati mwingine tena kama ilivyo ada yetu husemezana masuala mbalimbali yanayojiri katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika nyanja zote za maisha. Husema na wizara, taasisi, idara, lakini pia hata wakala za serikali ambazo kwa namna moja ama nyingine zinatumika kama daraja la ulinganifu na uunganishaji wa maoni ya raia, lakini kuelekea kwenye mamlaka ama mamlaka kuelekea kwa Watanzania wenyewe. Katika tunatekeleza hivi leo tuko mkoani Morogoro, na hapa Morogoro tumekuja kufanya jambo moja. Tunakwenda kukutana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Tanzania, TAKUKURU, na tunafahamu kwamba hawa ndio wamekasimiwa mamlaka yote ya kubaini, kuzuia, lakini pia na kupambana na rushwa yenyewe. Lakini si jambo lao pekee, ili ni jambo la kila Mtanzania. Tumekuwa tangu makuzi ya utotoni hadi utu uzima tukihimizwa kuelewa na kutambua na kuishi na dhima ya rushwa ni adui wa haki. Mimi ni Esero Mafuru kwa niaba ya mtangazaji mwenzangu Eshe Muidin. Hivi leo katika tunatekeleza ni fahari sana kuwa na mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU Crispin Francis Chalamila kuyazungumza yaliyomo katika TAKUKURU yenyewe, lakini pia katika miaka minne ya uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ni mageuzi gani, mabadiliko gani yaliyofanywa katika kuhakikisha kwamba haki za raia zinazingatiwa na katika kuendana na hayo rushwa ikipigwa kumbo. Mkuu Chalamila, karibu sana katika Tunatekeleza.
Asante sana.
Mambo yanakwenda vizuri?
Nashukuru mambo yanakwenda vizuri.
Naam. Miaka hii minne ya Rais Samia Suluhu Hassan, wewe pia tangu umeingia ofisini kwa muda sio mrefu sana, tunaamini kuna mambo ambayo yamefanywa ambayo TAKUKURU mkiyatazama na mkiweka katika kumbukumbu zenu miaka minne ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, mnasema hapa mlikwenda vizuri kuhakikisha kwamba haki za watu, lakini pia mapambano dhidi ya rushwa ambayo tunaamini wote kwamba ni adui wa haki yanapigwa teke ili maisha ya utu wema, maisha ya unyoofu yaendelee. Kwa kuanza katika hayo, ninyi mnajivuna kwa yapi katika TAKUKURU?
Asante sana mtangazaji Esero Mafuru. Tunashukuru uongozi wa TBC kutupa fursa hii ya kuweza kuongea na wananchi, kuwaeleza hatua mbalimbali na mafanikio tuliyoyapata katika vita dhidi ya rushwa. Niseme katika miaka minne ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, TAKUKURU tumepata mafanikio mengi tu, tumepata mafanikio mengi, lakini kubwa nianze na namna ambavyo TAKUKURU imeimarishwa au imeimarika zaidi katika hii miaka minne ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika kipindi hiki cha miaka minne serikali imeonesha utashi wa wazi kabisa katika mapambano dhidi ya rushwa, ikiwemo rais binafsi, rais mwenyewe binafsi na viongozi wanaomsaidia akiwemo makamu wa rais, akiwemo waziri mkuu. Kwa kweli wote wameonesha utashi kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Nasema huu utashi wameuonesha kwa namna mbalimbali. Kwanza, katika kipindi hiki cha miaka minne TAKUKURU imeongezewa watumishi, imepata uwezeshaji wa kibajeti uliowezesha kuajiriwa zaidi ya watumishi 1000. Watumishi karibu 1600 wameajiriwa katika kipindi hiki cha miaka minne ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Hili ni ongezeko kubwa, na niseme tu wazi, hii inakaribia kufika nusu ya idadi ya watumishi wote TAKUKURU kwamba wamepatikana katika kipindi cha miaka minne tu ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unaweza ukaona utashi ambao Mheshimiwa Rais anao katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini vivyo ni katika kipindi hiki cha miaka minne ambapo TAKUKURU imepewa na serikali fedha ya kununua magari zaidi ya bilioni 39 ambazo zimewezesha kununua magari zaidi ya 200. Kwa hiyo tulikuwa na shida kubwa sana ya usafiri. Tunajua ukubwa wa nchi yetu, jiografia baadhi ya maeneo. Kwa hiyo kuna wakati ilikuwa inatuia vigumu sana kufika maeneo ya mbali ya milimani kufuatilia taarifa tunazozipata kuhusu vitendo vya rushwa katika maeneo hayo kwa sababu ya shida ya usafiri. Lakini sasa tuko vizuri, tuna usafiri wa kutosha, at least kila wilaya sasa ina gari madhubuti ya uhakika kabisa. Kwa hiyo suala la usafiri kwa kweli Mheshimiwa Rais ametuwezesha sana, tunamshukuru sana kwa hilo. Lakini si usafiri peke yake, Tunafahamu hapo nyuma ofisi nyingi za TAKUKURU zilikuwa kwenye majengo ya kupanga, majengo ya watu binafsi yanayomilikiwa na watu binafsi. Sasa kwa shughuli za taasisi kama hii kuwa katika majengo, kufanyia shughuli zake katika majengo ya kukodi, inapunguza uhuru kwa namna fulani, kwa sababu unawaza vipi ikitokea huyo mwenye nyumba, huyo landlord labda ana shauri lake TAKUKURU, inaweza kaleta ugumu sana jinsi ya kumchunguza baba mwenye nyumba wako na mambo kama hayo. Alafu mali ya mtu ni ya mtu, kwa sababu hata huwezi kujua kuna nini katika nyumba. Lakini tunapokuwa na ofisi zetu za serikali zinazomilikiwa na TAKUKURU linakuwa ni jambo jema sana. Sasa katika kipindi hiki cha miaka 4 tumewezeshwa na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu, kujenga majengo 68 ya ofisi, ikiwemo ofisi za TAKUKURU wilaya na ofisi za TAKUKURU mikoa. Kwa hivyo ni hatua kubwa sana tumepiga, na huo ujenzi hivi sasa ninavyoongea, ujenzi unaendelea katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. At least kila mkoa kuna mradi wa ujenzi wa ofisi ya TAKUKURU ngazi ya wilaya na hata ngazi ya mkoa. Kwa hiyo tuna imani kwa kasi hii na utashi huu alionao Mheshimiwa Rais, ndani ya miaka michache taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa itakuwa imejitosheleza kabisa kwa majengo ya ofisi na haitakuwa tena katika majengo ya kupanga, ambayo kama nilivyosema, mbali ya kupunguza uhuru wa taasisi katika kutekeleza majukumu yake, lakini vile vile ni gharama kubwa. Haya majengo baadhi yana kodi kubwa sana ambayo nayo kwa kweli inaleta gharama kubwa sana kwa serikali. Kwa hiyo tunamshukuru sana sana Mheshimiwa Rais katika eneo la kutupa watumishi, kutununulia magari, kutujengea nyumba nyingi za ofisi, lakini pia na vitendea kazi kama kompyuta. Kwa hivyo kwa kweli tuko vizuri, tunaenda vizuri, tunauona kwa wazi kabisa utashi wa Mheshimiwa Rais na serikali yake. Tunamshukuru sana.
Naam, kwa hayo kwa miundombinu, lakini pia watendaji mnajiona kwamba mnakidhi ile dhima ya mapambano ya rushwa nchini Tanzania kwa miundombinu na rasilimali watu mlionao sasa hivi?
Nasema mahitaji bado yapo, mahitaji bado yapo. Kama nilivyosema, bado ujenzi unaendelea wa majengo ya ofisi, bado tuna uhitaji wa vitendea kazi na hata idadi ya watumishi, kwa sababu labda isingekuwa busara sana kutaja, lakini idadi yetu si kubwa, ni ndogo na kulinganisha na ukubwa wa nchi. Kwa hivyo kwa kweli bado tunahitaji watumishi wengi zaidi ili walau tuweze kuwepo maeneo mengi nyakati zote kuliko ilivyo sasa. Lakini nipende tu kushukuru wananchi kwa ushirikiano mzuri sana wanaotupatia, kiasi kwamba wakati mwingine inafanya hata tusijihisi uchache wetu, sababu wananchi wapo wanatupa taarifa za matendo mbalimbali ya rushwa yanayotokea katika maeneo yao. Kwa hiyo tunapata fursa ya kuchukua hatua basi na kukabiliana na hiyo kero ya rushwa ambayo kwa kweli inawasumbua wananchi wetu.
Naam, Rais Samia Suluhu Hassan siku anaapa Machi 19 mwaka 2021, miongoni mwa mambo ambayo aliyazungumza, lakini pia alipohutubia Bunge Aprili 22 mwaka 2021, ilikuwa ni kuituma mazungumzo yake ama hotuba yake ilikuwa ni kama kuituma TAKUKURU ikapambane pia na rushwa katika utumishi wa umma. Ni kwa kiasi gani hili limetimizwa na ni kwa kiasi gani rushwa hii ambayo ilitajwa ipo katika sekta ya utumishi wa umma?
Ya, nashukuru sana Bwana Mafuru. Ni kweli Mheshimiwa Rais alitoa agizo hilo ama maagizo hayo, na kwa kweli tumetekeleza wajibu wetu kwa kiasi kikubwa sana. Wewe mwenyewe Bwana Mafuru ni shahidi, hata chombo chako unachokitumikia cha TBC kimekuwa kikitoa taarifa mbalimbali za hatua mbalimbali zinazochukuliwa na taasisi zetu kuwafikisha watuhumiwa wa makosa ya rushwa haya mahakamani, kwa kiasi kubwa wakiwemo watendaji wa serikali katika ngazi mbalimbali, wakiwemo wale viongozi wa kuchaguliwa lakini na hata wa kuteuliwa. Kwa hivyo hii vita tunaenda nao vizuri, tunaamini kabisa kwa dhati ya mioyo yetu tunatekeleza vizuri sana jukumu au agizo ambalo Mheshimiwa Rais alitupatia.
Kuna jambo hapa Tanzania kwa nafasi yake kwa nchi kama yenyewe katika nafasi ya kikanda, tukichukulia Jumuiya ya Afrika Mashariki lakini pia na bara la Afrika, tunaweza kujipima kwamba mapambano yetu kwenye rushwa yanatusaidia kujionyesha ama kujitangaza kwamba tuko waadilifu kiasi gani kwa ripoti ambazo zimekuwa zikitoka na kutujumuisha kwenye idadi ya mataifa ambayo yako vizuri katika mapambano haya.
Ya, nashukuru sana Bwana Mafuru. Kwa kweli taasisi mbalimbali zinazofuatilia mapambano ya dhidi ya rushwa maeneo mbalimbali, of course Vyombo vya kikanda na vya kimataifa kwa kweli vinatuonesha kwamba tunafanya vizuri sana katika eneo la mapambano dhidi ya rushwa. Nirejee tu labda taarifa ya hivi karibuni ya Transparency International. Tunajua hii ni taasisi kubwa kidunia ambayo inajishughulisha na tafiti za mambo haya ya rushwa. Kwa kweli sisi imetuweka katika nafasi ya pili katika nchi za ukanda wa Afrika Mashariki katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo tunafanya vizuri sana, lakini hata kwenye zile ranking zile tumepanda, tumepata sasa alama 41 kutoka 40 duniani katika nchi 180 zilizofanyiwa tathmini ya mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo ni hatua kubwa tumepiga, kwa hiyo tunafanya vizuri sana. Kikanda hapa naweza nikasema tuko nafasi ya pili, nadhani tuko nyuma ya Rwanda. Lakini sasa mimi naweza nikasema kwamba naona kama tunaongoza kwa sababu tukiangalia saizi ya taifa lile la Rwanda, pengine ni nchi ndogo kwa eneo kulinganisha tena baadhi ya wilaya zetu, lakini si kwa ukubwa wa nchi yetu, kilomita za mraba 900,000 karibu na 47,000. Kwa kweli tumepiga hatua kubwa, tunaenda vizuri, na hiki chombo Transparency International ambacho kinaheshimika sana ni shuhuda wa hili jambo.
Tukibaki hapa kwenye kutuweka kwenye mizania hiyo ya viwango vya rushwa, kuna mipango gani sasa ya kutoka hapa tulipo? Na kuna watu wanasema rushwa haiwezi kuisha na tutaendelea kuishi nayo hivi hivi, ama kuna mipango ya nini mnaamini kwamba tunaweza kuishi bila rushwa?
Ya, mimi nasema kauli ya kwamba rushwa haitakuja kuisha ni kauli ya kukata tamaa. Sasa katika mapambano yoyote si vyema kukata tamaa hata kidogo. Sisi TAKUKURU hatujakata tamaa, tunaamini kabisa kuna siku, hatujui lini, lakini rushwa itatokomea. Na hilo liko wazi hata katika dira yetu, ile vision ya TAKUKURU inasema kabisa kwamba vision yetu siku moja ni kuwa na Tanzania isiyo na rushwa. Kwa hiyo hatujakata tamaa, mapambano yanaendelea.
Sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ile sura ya 329, katika maboresho yake ya mwaka 2024 kuna mambo yametajwa humo ndani, ikiwemo kupambana na rushwa katika masuala ya michezo, ikiwemo kwenye michezo ya kubahatisha, lakini pia kubwa zaidi kwenye masuala yanayohusiana na uchaguzi. Kwenye michezo siku za hivi karibuni kwenye ligi kuu ya Tanzania bara kumekuwepo na kuchemka kwa baadhi ya mashabiki wakiona kwamba kuna viashiria vya rushwa kwenye masuala ya michezo. Ofisi yenu imepokea malalamiko yoyote kuhusiana na vitendo hivi?
Ya, sisi TAKUKURU ni sehemu ya jamii. Ni sehemu ya jamii, kwa hiyo yanayojiri kwenye jamii na sisi yanatugusa au kutuhusu moja kwa moja. Haya malalamiko na sisi tumeyapata, tunayasikia ya kwamba hapa na pale kuna tuhuma za upangaji matokeo. Kwanza nirejee ulichosema, ni kweli tumekuwa na maboresho ya sheria yetu ya kupambana na rushwa, ambapo sasa wigo wa majukumu yale umetanuka sasa, kwamba tunaangazia kwenye michezo, michezo ya kubahatisha na mpaka chaguzi hizo. Sasa kufuatia malalamiko au manunguniko, maneno yanayoendelea, TAKUKURU hatujalala, tunafanyia kazi. Tunafanyia kazi, lakini sasa kwa sababu hizo chunguzi zinaendelea na ziko katika hatua mbalimbali, ningeomba tu nivumilie nisiende ndani zaidi, lakini amini kabisa kuna chunguzi zinafanyika kuhusu tuhuma mbalimbali za upangaji matokeo kwenye michezo na vitendo vingine visivyokuwa vya kimaadili katika namna michezo inavyoendeshwa nchini mwetu, hususan soka, mchezo pendwa zaidi kuliko yote nchini kwetu. Kuna hatua tunaendelea nazo.
Kwa hiyo zikishaiva tutajua mbichi na mbivu ni zipi.
Kabisa kabisa.
Naam, mwaka wa uchaguzi ndio huu hapa. Na pengine kabla ya kuingia ndani kwenye masuala ya uchaguzi na rushwa kwenyewe, huwa kuna vitu vinachanganya watu kufahamu. Kuna tunaita rushwa, alafu tuna takrima, kuna temu ambazo muda mwingine zinachanganya watu. Mtu anasema bwana, mimi nimetoa hii ni takrima tu, sio rushwa. Ni matendo gani ambayo tunaweza kuyapima kwenye wakati wa uchaguzi, kuelekea kwenye uchaguzi, kwamba huyu mtu hiki anachowapelekea wananchi, huyu anaelekea siko kuzuri, si matendo ambayo ni ya kawaida, yanaelekea kwenye ushawishi wa kutoa rushwa. Hebu tusaidie kufahamu tofauti ya haya maneno na ni wakati gani yapaswa kutumika.
Nashukuru sana Bwana Mafuru. Ni kweli kumekuwa kuna mkanganyiko kidogo miongoni mwa wananchi kuhusu haya maneno mawili, rushwa na takrima. Kipindi hiki cha uchaguzi, especially kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu ndio yanaibuka zaidi nyakati za uchaguzi. Tunasema rushwa ni zawadi ambayo inaweza ikawa fedha taslim, inaweza ikawa nguo, chakula au kitu chochote cha thamani ambacho mgombea au mtiania ugombea anampa mpiga kura kwa lengo la kumshawishi ampigie kura. Hiyo ni rushwa moja kwa moja. Lakini kuna hii takrima. Takrima tunasema ni ukarimu, ukarimu tu wa kibinadamu ambao mtu anamfanyia mwenzake. Na huyu mtu anayefanya ukarimu anaweza akawa ni mgombea, mtiania, na huyu anayefanyiwa ukarimu au hiyo takrima anaweza akawa ni mpiga kura. Lakini tunatofautisha vipi na rushwa? Nitoe mfano mmoja. Mtu ni mgombea. Mgombea, unapokuwa mgombea wa uchaguzi katika nafasi yoyote, labda tuzungumzie ubunge, kwa hivyo lazima uwe na wapambe au timu yako ya kampeni ambayo ndio unafanya nayo kazi na kusaidia kuwafikia wananchi. Sasa inawezekana ni timu ya watu 10 au hata 20. Of course hii inategemea uwezo wa kifedha wa huyu mgombea. Hao watu unazunguka nao toka asubuhi. Toka asubuhi wanakuwahi, wanakufuata nyumbani kwako, mnatoka mnaenda nao mtaa kwa mtaa. Tunasikia kauli za wanasiasa, wanasema tutaenda nyumba kwa nyumba, chumba kwa chumba, kitanda kwa kitanda. Baadaye tunasikia mpaka sijui shuka kwa shuka. Definitely kuna watu, wewe huwezi kwenda kwenye shuka la kila mgombea au chumba cha kila mgombea, wanakusaidia wenzio, mnaenda mnazunguka nao. Sasa mmetoka tangu asubuhi, mmezunguka, imefika muda wa kula. Muda wa kula haiwezekani sasa wewe mgombea uwaage wale kwamba jamani, sasa naona muda wa kula, ngoja mimi nikale, tutakutana saa 9 labda. Haiwezekani. Hao watu uko nao, mnafanya shughuli moja, mko pamoja, basi mnakula wote. Hiyo ni takrima, umewakrimu watu wako. Hiyo sio rushwa hata kidogo. Hii takrima inaweza ikaleta mashaka, ikaonesha kwamba pengine labda sasa ni rushwa pale ambapo inazidi. Wewe umetoka na watu wako kwa mafuru na wasaidizi wako, mmefika mahali kama hapa tulipo, wasaidizi wako wako 10, mmefika nao hapa, lakini sasa hapa mmekuja mmekuta watu wengi wamejaa hapa, watu 30, 40, labda hata 100 wanakula. Sasa baadaye wewe unatangaza mwenyewe au mpambe wako mmoja kwamba jamani, hao wote mnaokula hapa chakula kimelipiwa. Haiwezekani hiyo tena si takrima, kwa sababu wale wanakuhusu nini? Wanakuhusu nini? Wewe umefanya ukarimu kwa hao watu, kuna jambo mnafanya nalo, na tunaambiwa asiyefanya kazi na asile. Sasa wale watu umewakuta pale, hujui wametoka wapi, wanafanya nini, unawatangazia wote kuleni, na maana kuna jambo unataka kuwashawishi. Lakini hawa ambao umekuja nao, kuna jambo mnafanya nao, hawa ni sahihi kabisa kuwakirimu. Ni utamaduni, tuna ukarimu wa Kiafrika, haina shida hiyo.
Na sasa matendo haya yanaweza kutofautiana kwa muda gani? Sasa hivi ni muda ambao baadhi ya vyama vinaelekea kwenye mchakato wa kupitisha wagombea watakaosimama kwenye kinyang'anyiro, kampeni zinakuja. Ni wakati gani unakuta kwa mfano huyu anasema wajumbe wako hapa leo ninachinja ng'ombe wawili, kila mmoja anachukua kilo 5 za nyama. Mwingine anakuambia leo bwana waenezi wako hapa leo watapata ranchi na mimi pamoja. Kuna baadhi ya wagombea wanaanza masikio yao yanasimama pima kusikia nini kinaendelea hapo, wanakuwa kama wamepigwa, wameshatanguliwa mbele. Ni wakati gani tunaweza kupima matendo haya kwamba hii sasa ni takrima au anatafuta ushawishi usio wa kawaida?
Bwana Masero, mimi nashukuru sana kwa swali hilo zuri, kwamba umeita wajumbe pale nyumbani kwako au popote pengine, unachinja ng'ombe, sio kila mtu aondoke. Hii ni rushwa. Kwa nini leo kwamba hao wajumbe wako wamepata appetite ya nyama leo tu, miezi mitatu kabla ya uchaguzi? Hapana. Kama una moyo, una wema huo, tunajua kuna maeneo yenye uhitaji maalum. Hakuna kweli hata shule ya sekondari ya boarding jirani hapo wapelekee huyo ng'ombe, watoto wabadilishe diet siku hiyo. Kwa nini usipeleke hospitalini au wapi? Lakini wewe umeenda mahususi kwa kundi ambalo unajua kuna namna litarejesha huu ukarimu uliofanya. Hii ni rushwa tu kwa kweli. Ni rushwa, na tunapopata taarifa za matendo kama hayo tunachukua hatua bila kusita.
Tukibaki kwenye swala hilo hilo, kwa sababu katika ripoti ambayo mlitoa kwa uchaguzi wa mwaka 2020 kuna matendo ambayo yaliorodheshwa. Matendo ya ugawaji wa fedha katika chaguzi yalikuwa ni zaidi ya asilimia 64. Matendo mengine ikiwemo vitendo vya kugawa vitu na vifaa ilikuwa ni asilimia 20, lakini chakula na pombe watu kwenye vilabu kule bia moja inanunua miaka 5 ilikuwa ni kama asilimia zaidi ya asilimia 13, na mbolea kuboresha kilimo wema unakuwa mzuri wakati wa uchaguzi watu wakalime vizuri ilikuwa ni asilimia 2.2. Kwa matendo kama hayo, wananchi wakiwa wanakutazama sasa hivi, wema utazidi sana wakati huu, unasema nao nini wanapokuwa wanaletewa vitu kama hivi?
Mi nasema hivi, sheria iko wazi kabisa kwamba rushwa ni kosa la jinai na ni jambo au ni kosa linalomtia hatiani mtoaji na mpokeaji. Kwa hivyo wale wanaotoa rushwa ya namna yoyote ile, iwe ya nyama, ya pesa, ya nguo, chochote kile, wanafanya kosa, lakini na wale wanaopokea wanafanya kosa vile vile. Wanafanya kosa. Huwa tunapata ugumu wakati mwingine kuchunguza haya matendo kwa sababu hao watu wamekubaliana na kila mtu anafaidika na hilo tendo ovu hilo, kwamba huyu mtoa rushwa anajihakikishia pengine kupata kura, lakini na wale nao wananchi kule wapiga kura na wenyewe wanajihakikishia kupata kura. Kwa hivyo wote ni wanufaika pale. Sasa linatupa ugumu sana wakati mwingine chunguzi za mambo kama haya, kwa sababu hakuna sasa anayejitokeza. Maana lazima mmoja akama out afanye kama usaliti wa makubaliano, aje alalamike, yani yule aggrieved mmoja atoke, party moja lazima iwe aggrieved, haijakubaliana na hilo jambo, ije kwetu, itoe taarifa, tuchukue hatua, hapo ndo mambo yanakwenda vizuri. Lakini vinginevyo wote kwa sababu wamenufaika, huyo aliyepewa naye 10,000 au kilo 2 ya nyama naye ameridhika. Jambo ambalo of course tunasema ni upotofu, kwa sababu hiyo kilo 2 ya nyama kama ulivyosema mwenyewe Bwana Mafuru ni miaka 5. Sasa utakula kilo 2 miaka 5 au 100,000 200,000 utakula miaka 5, si kweli hata kidogo. Kwa hiyo tunasema wananchi wajiepushe na hivi vitendo, wasiombe rushwa kwa wagombea na wasipokee wakipewa, na wagombea wasitoe rushwa.
Kwenye mzani huu wa kutafuta uwakilishi wa wananchi kwenye masuala ya uchaguzi, vilio na watu wengine wanasema imekuwa ni kama kawaida kwamba kwa miaka ya hivi karibuni katika chaguzi mtu ambaye mfuko wake hauko vizuri ni kama anaenda kutangatanga tu, wanamtazama kwa karibu ni mtu ambaye atawapa watu kidogo, ni kwa yule anayetoa anayetafuta nafasi, lakini wananchi nao wanatazama watu ambao hawana kitu kikubwa cha kuwapa, ni kama wanakwenda kuwapotezea muda. Tunaweza kusema kwamba rushwa imemea kwenye mioyo ya Watanzania. Wengine wanasema ni kama iko kwenye DNA za Watanzania sasa, kiasi inakuwa ni ngumu kuiondoa kwa sababu ya matendo yanaonekana kwenye uchaguzi.
Ya, nikubaliane na wewe kwamba kwanza uchaguzi ni zoezi la gharama, ni zoezi la gharama kwa mshiriki wa uchaguzi kwa maana ya mgombea. Kama tulivyozungumza toka tunajaribu kufafanua takwimu hapa, kuna gharama za usafiri, gharama za kuandaa mikutano, pengine labda hata vipeperushi hapa, gharama zipo. Kwa hivyo si kweli hata kidogo, na sisi TAKUKURU hatutaki kumdanganya mtu kwamba bana wewe nenda kagombee tu huhitaji gharama hata senti 5. Si kweli hata kidogo, hatutaki kupotosha. Gharama zipo za msingi, lakini na uzuri ni kwamba kuna sheria imetengenezwa ya kudhibiti gharama, matumizi ya fedha kwenye chaguzi. Kwa hivyo gharama zipo. Sasa labda jambo lingine ni shida yetu sisi wenyewe wa Tanzania kwamba mazingira tunayoyajenga ni kwamba sasa tunamthamini mtu mwenye pesa, mtu anayeweza kutupatia kitu fulani. Kwa hiyo nasema hilo ni jambo baya sana, na ndio inarudi kwenye ile kauli ya awali kabisa kutoka kwa muasisi wa taifa letu kwamba rushwa ni adui wa haki, kwa sababu katika mazingira ya rushwa kwenye uchaguzi yanawanyima haki wale ambao hawana uwezo wa kutoa hiyo rushwa, lakini wana vigezo vingine vyote na sifa stahiki, ni waadilifu, wana uwezo, lakini wana nia, wanawiwa kabisa kuwatumikia ndugu zao, wananchi wenzao, lakini kwa sababu hawana hela wanakosa hiyo fursa. Kwa hiyo rushwa ni adui wa haki, lazima tuipige vita kwa nguvu zote ili tupate viongozi waadilifu, wazalendo na wenye nia ya kuwatumikia wananchi. Tusiendekeze pesa.
Na kuna wakati mimi nakuwa, kuna kijiji fulani huko kwetu nyumbani, nilikuwa nikipita karibu na ofisi ya mtendaji wa kijiji, kuna bango limening'inizwa linaandika kama ulivyosema kwamba rushwa ni adui wa haki, sitotoa wala kupokea rushwa. Pasi na shaka na nyie mna programu za kuwakuza vijana wa Kitanzania, vijana waadilifu kuanzia maeneo ya chini kabisa, kuanzia chini kuja juu. Mipango hii mnaitumiaje ili tuwe na taifa la watu wenye chuki ya kweli ya rushwa?
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji. Tumesema vision, dira ya TAKUKURU ni kuwa na taifa lisilokuwa na rushwa. Sijui lini, lakini azma ni hiyo. Hasa katika unapokuwa na dira kama hiyo, lazima ufanye uwekezaji, sio ukae tu ubweteke upumzike utegemee siku moja utaamka taifa likiwa halina rushwa kama tunavyotamani nchi yetu. Tumefanya uwekezaji mkubwa sana katika vijana wa umri mdogo. Wote ni mashahidi kwamba tuna kitu tunaita klabu za wapinga rushwa.
Tuna klabu za wapinga rushwa ziko katika shule za msingi, ziko katika sekondari, ziko mpaka katika vyuo. Ni kwamba zile klabu tunafanya nazo kazi kwa karibu sana. Tuna maafisa wetu wanakwenda wanazifundisha, wanawafundisha wale vijana ambao ni wanachama wa zile klabu ubaya wa rushwa, madhara ya rushwa kwenye haki, kwenye maendeleo ya nchi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika umri mdogo tunawajengea wale vijana chuki, chuki kabisa kabisa na rushwa. Kwa hiyo tuna imani wanavyoendelea kukua watakuwa huku wanaichukia rushwa, basi siku moja watakuja kushiriki kikamilifu kwenye mapambano dhidi ya rushwa. Lakini hatuishii hapo. Tumeingia makubaliano, mikataba kabisa ya makubaliano MOU na chama cha Scout. Chama cha Scout tuna ushirikiano nao wa karibu, tunawafundisha wale vijana wa Scout. Kwa hiyo na wenyewe wanatusaidia, wanaenda kuwafundisha wenzao madhara ya rushwa, na wanatusaidia sana kutoa elimu kwa vijana wenzao kule mashuleni, lakini hata kwa wazazi wao. Ni watu ambao wanafikisha ujumbe wa mapambano dhidi ya rushwa kwa haraka sana kwa wazazi wao. Kwa hiyo tuna MOU na Scout, tuna MOU vile vile na Tanzania Girl Guides Association, hawa na wale Scout wa kike, ambapo sasa hawa mabinti na kina mama nao tunawaeleza, tunawafundisha madhara makubwa ya rushwa kwa maendeleo ya taifa. Kwa hiyo wanahamasika, wanatuelewa na wanashiriki kamilifu katika mapambano dhidi ya rushwa. Hatujaishia hapo. Tumeingia makubaliano na Taasisi ya Elimu Tanzania TET, ambapo sasa somo la rushwa limeingizwa kwenye ile somo la historia na maadili yetu. Kwa hivyo sasa rushwa, madhara ya rushwa, mianya ya rushwa, sababu, vyanzo vya rushwa, jinsi ya kuikabili inafundishwa tangu chini kabisa. Inafundishwa kuanzia darasa la 3 mpaka kidato cha 5. Sasa kuna masomo kabisa ya rushwa kwenye mtaala. Lakini hivi ninavyoongea sasa hizi ninayo furaha kukujulisha kwamba tuna mazungumzo yanaendelea baina ya TAKUKURU na Kamisheni ya Vyuo Vikuu, TCU, Tanzania Commission of Universities, ili kwamba masomo ya rushwa nayo yaingie kwenye mitaala ya elimu ya juu, elimu ya vyuo vikuu. Kwa hiyo nadhani tunakwenda vizuri katika eneo hilo, tumefanya uwekezaji mkubwa, na kwa kweli baadhi ya nchi mbalimbali zinatuulizia na zinakuja kujifunza namna gani tumeweza kufanya haya mambo kwa kuwekeza au kuanza kutoa elimu ya rushwa tangu ngazi za chini, na kwamba sasa tunafikiria kupeleka mpaka vyuo vikuu. Kwa hiyo tunakwenda vizuri katika eneo hilo.
Naam, mtazamaji wa TBC1, ni TUNATEKELEZA ya TBC1, na kama ilivyo ada yetu sisi hufuatilia masuala mbalimbali ambayo kwa nafasi ya pekee sana yanagusa maisha ya Mtanzania ama mkazi yeyote ambaye yuko katika jamhuri hii, na tunaangalia hayo kuanzia idara za serikali, wizara na kote ambako mamlaka zinatumika kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Tunatekeleza hivi leo iko Morogoro na tunazungumza na mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, Crispin Francis Chalamila, kuhusiana na miaka 4 ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan madarakani, serikali ya awamu ya 6 na mapambano dhidi ya rushwa nchini Tanzania. Na kwa nafasi ya pekee sana ni mwaka wa uchaguzi huu, na ni kwa kiasi gani Watanzania wanaweza kuchanga karata zao vizuri wakaenda kwenye masanduku ya kura ili kuchagua viongozi watakaokuwa mihimili bora ya miaka 5 ijayo ya kiuongozi. Wakati wagombea wakitafuta kura, wananchi mkitafuta kura ili watu wapate kura, yatakuwa ni maumivu makubwa. Hivyo basi ndio maana Mkuu Chalamila yuko hapa ili kuweka msawazo wa mambo. Umezungumza vizuri sana Mkuu Chalamila kuhusiana na namna ambavyo nyinyi mnafanya hizo programu na vyama ambavyo mnashirikiana navyo ili kujenga maadili bora ya Watanzania, vijana wadogo wakuwe wakiichukia rushwa. Iko wapi nafasi ya mzazi kule nyumbani, kuanzia kule nyumbani na kwenye jamii ambayo inazunguka vijana hawa, ili nyinyi mnapokuwa mnafanya wasiende kubomolewa huko?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. TAKUKURU kama hata jina lenyewe linavyojieleza ni taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Unazuia vipi? Nyenzo kuu kabisa ya kuzuia rushwa ni elimu. Sisi TAKUKURU tuna kurugenzi mahususi kabisa inaita kurugenzi ya elimu kwa umma. Hii kurugenzi imekuwa inaendesha mafunzo namna mbalimbali. Kwanza tunaendesha mafunzo kwa makundi maalum nyakati zote. Lakini kama hivi sasa nyakati za uchaguzi, nadhani tangu mwaka huu unaanza tumekuwa na warsha mbalimbali na makundi au wadau maalum. Tumeongea na watu wa vyama vya siasa, tumekaa nao. Tumeongea na watu wa NGOs, Tumeongea na taasisi za serikali ambazo zinahusika na masuala ya usimamizi wa uendeshaji wa chaguzi. Tumeongea na viongozi wa dini, tunaongea na vyombo vya habari. Sasa hii yote ni jitihada za kutoa elimu, kuona kwamba hii elimu ya madhara, ubaya wa rushwa inamfikia kila mwananchi. Na huko mikoani, vijijini tunaendesha mikutano ya hadhara kabisa. Tukipita haraka haraka unaweza kufikiri tuko ni mkutano wa siasa, lakini si wa siasa. Tunafanya mikutano ya hadhara kutoa elimu kwa wananchi kuhusu madhara ya rushwa. Kwa hivyo tunaamini kwa jitihada hizi basi wananchi wengi wanajua sasa hivi madhara ya rushwa. Sasa inapokuwa wazazi wanapata elimu ya rushwa, wakirudi nyumbani basi wanakutana na watoto nao wamepata elimu ya rushwa kupitia klabu za rushwa, kupitia scout, kupitia Girl Guides. Tuna imani mapambano yanaenda vizuri na inshallah tutafanikiwa siku moja.
Kwenye ukiangalia yanapojitokeza masuala mbalimbali ikiwemo kutoka kwenye ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, huwa kuna vilio vingi sana vya wananchi na malalamiko huwa yanaelekea kwenye viongozi mbalimbali wako kwenye mamlaka ambao kwa namna moja ama nyingine kwa kuongoza mashirika yao ama taasisi zao hunyoshewa vidole kwa ripoti zile za CAG. Ushirikiano wenu na ofisi ya CAG kuhakikisha kwamba haya makosa yaliyomo humu yanaleta nafuu na masikizano mema kwa wananchi ni upi?
Tuna ushirikiano mzuri na Ofisi ya Taifa ya Udhibiti na Ukaguzi. Ushirikiano wetu uko hivi. Ile ofisi ya CAG inafanya masuala ya ukaguzi, auditing. Wao wanafanya auditing, wanafanya kazi zao kuangalia mahesabu, yale mahesabu yamekaaje kaaje pale kwenye discrepancies hivi na hivi, basi wanaeleza, wanatoa kwenye ripoti zao. Sasa sisi yule mkaguzi akitoa zile taarifa, ndio na sisi kazi yetu inaanza pale, kwa sababu yeye anatoa tu wakati mwingine ulinganifu, zile balance, hesabu hazija balance. Sasa sisi tunakwenda deep, sisi tunafanya investigation sasa kuona nini kimesababisha hizo discrepancies ambazo CAG ameziibua. Kwa hiyo tuna ushirikiano kwa maana ya kwamba sisi tuna take over, CAG akifanya kazi yake ile taarifa, sasa sisi tunafanya uchunguzi kubaini kilichosababisha, ambao mara nyingi itakuwa ni ubadhilifu, uzembe, hasara, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo ushirikiano uko katika muktadha huo kwamba yeye anafanya auditing, anatoa taarifa, afu sisi tunachunguza kuona yale madhara, hasara alizoziainisha zimesababishwa na nini, ni uzembe, ni makosa ya namna gani? Basi tuone pale panapostahili kuchukuliwa hatua, zinachukuliwa hatua za kisheria, lakini wakati mwingine basi tunatoa maelekezo, ushauri, maagizo kwamba zichukuliwe hatua za kiutawala. Kwa sababu wakati mwingine si mambo yote haya utayapeleka, mengine yanakuwa magumu wakati mwingine chunguzi zake kupata evidence zile ambazo ni watertight kuweza kushinda mashauri huko mahakamani. Lakini kwa maana sasa ya kurecover zile loss mbalimbali, tunachukua hatua sana za kiutawala. Tunawafikia viongozi wa mamlaka, taasisi, idara husika na kuwapa kiini cha yale tuliyoyabaini na kuwaagiza wachukue hatua za kiutawala ambayo inaweza ikawa kumfukuza kazi mtumishi na vitu kama hivyo.
Katika kazi ambazo mmekuwa mkizifanya pia kwenye ufuatiliaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo katika hata siku za nyuma hata serikali yenyewe ilipata kusema kwamba kuna mchwa hususan pia kwenye halmashauri zikinyoshewa vidole sana. Mliokoa zaidi ya bilioni 200 katika uchepushwaji wa fedha hizo. Ni kwa kiasi gani huko mnaweza kusema kwamba mmefanya vya kutosha ama kuna changamoto inayowakabili kwenye miradi ya maendeleo?
Nakushukuru sana Mafulu kwanza kwa swali lako. Sasa wananchi wengi zaidi wanaelewa kwamba kumbe hatujikiti tu kufuatilia kuvizia vizia watu wanaotoa rushwa na kuna nini. Tuna jukumu kubwa sana TAKUKURU la kufuatilia utekelezaji wa miradi. Niseme tu hii serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatekeleza miradi mingi sana, ikiwemo mikubwa ya kimkakati, miradi ya kati na mingine midogo. At least kila kona ya nchi, kila wilaya kuna mradi unatekelezwa. Ni ngumu sana mimi ukiniambia nieleze wapi hakuna mradi. Hata mtangazaji sijui kama unaweza ukaniambia wapi hakuna mradi. At least kila pahala kuna miradi inatekelezwa. Zahanati, miradi ya zahanati, miradi ya shule, miundo mbinu yanajengwa, mabarabara, kona zote za nchi. Sasa sisi tuna jukumu la kufuatilia utekelezaji wa hii miradi, kwanza kuona inatekelezwa katika viwango vinavyotakiwa, tuhakikishe kwamba inakamilika kwa wakati, lakini vile vile ile value for money ipatikane. Na katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa hii miradi, Tumeokoa kama ulivyotaja mwenyewe hapo, tumeokoa zaidi ya shilingi bilioni 200 ambazo hizi bila ufuatiliaji wetu, bila intervention yetu ingekuwa ni hasara. Hii iko katika mfumo huu kwamba unakuta huo mradi ile BOQ imeainisha wazi kabisa kwamba hapa zitumike nondo za milimita 20, lakini sisi kwa ufuatiliaji wetu pia tunakuta nondo zilizotumika za milimita 12. Kwa hivyo maana yake kwa vyote vile hili jengo halitakuwa bora, halitadumu. Kama ilikadiriwa jengo likae miaka 50, haitakuwa miaka 50, itakuwa miaka 20. Kwa hiyo tunachofanya, tunaingilia kati, tunasema zitumike nondo stahiki kwa kadri ilivyoelekezwa na yule mshauri elekezi kule kwenye zile BOQ. Kwa hiyo tukifanya hivyo, ile difference inayopatikana ya nondo za milimita 20 na hizi za milimita 15 zinazotumika ni saving, tunakuwa tumeokoa pale. Kwa sababu vinginevyo hii pesa ilikuwa inaenda mikononi mwa wajanja. Kwa hiyo ni jambo ambalo tumekuwa na mafanikio makubwa sana, na ukuleta watekelezaji wa miradi wanajua kabisa, wakiwaza akiingia shetani wa kuwaza vitu kama hivyo, wanajua hao jamaa wapo, watatokea wakati wowote na itakuwa shida. Kweli hatua mbalimbali zimechukuliwa, kuna mashauri mengi yanaendelea, kuna kesi nyingi ziko mahakamani za wakorofi wachache ambao wamejaribu kunyofoa nyofoa hela za miradi kwa kuweka malighafi au building materials ambazo hazina kiwango cha ubora kinachotakiwa, kwa maana ya kwamba sasa ni za bei ya chini ili wapate hiyo pesa hiyo. Lakini tunawadhibiti vizuri sana.
Kuna dhana miongoni mwa wanajamii kwamba inapotaja suala la rushwa wanaamini kwamba mapapa wa rushwa huwa wanakuwa wanaishi free, lakini wale vidagaa wanakaangwa kwenye masuala ya rushwa. Dhana hii imo kwenye jamii, mnaifahamu na au ni dhana tu ambayo haistahili kupewa umuhimu?
Ya, Bwana Mafuru, tunaifahamu hii dhana, ipo. Inasemwa sana na wananchi kwamba sisi TAKUKURU tumejikita kwenye dagaa, tunafuatilia vidagaa tu, wale mapapa wa rushwa tuwafuatilii. Mimi nasema hii ni dhana potofu, si kweli hata kidogo. Tunajua sasa hivi nchi yetu ina mahakama ya mafisadi, mahakama mahususi kabisa ya mafisadi ambayo inadili na wahujumu uchumi, hizo kesi kubwa kubwa za rushwa kubwa kubwa, of course kesi zote zinazoanzia ubadhilifu wa kuanzia shilingi bilioni 1 na kuendelea. Mimi hapa naongea kwa kujiamini kabisa kwamba taasisi inayoirisha ile mahakama ni TAKUKURU. Kama ukisikia kuna kesi kule mahakama ya mafisadi nini na nini, basi hizo kesi zimetokana na mashauri ambayo yamechunguzwa na TAKUKURU, chunguzi zikakamilika, tukaenda kwa DPP, DPP akatoa consent, zile kesi zikaenda mahakamani. Sasa kama ile mahakama ipo inafanya kazi haijalala, basi maana yake huyu anayepeleka hizo kesi kazi anafanya. Kwa hivyo si kweli hata kidogo, ni dhana potofu. Hatuhangaiki na dagaa, tunahangaika na rushwa ya aina zote. Hatumwangalii uzito wa mtu au nini. Mahakama inafanya kazi kwa sababu ya uwepo wetu sisi.
Kuna programu ambayo mko nayo inaitwa TAKUKURU Rafiki, ilizinduliwa mwaka 2022. Umahususi wake ni upi na imefanya kazi kwa kiasi gani kuhakikisha kwamba mnaondoa vimelea vya rushwa kwenye jamii?
Ya, nashukuru sana ndugu mtangazaji. Hii program imekuwa na manufaa makubwa sana. Imekuwa na manufaa makubwa sana, na niseme tu wazi, hata baadhi ya taasisi nyingine za kupambana na rushwa katika nchi ambazo tuko nazo kwenye jumuiya mbalimbali za kikanda na za kimataifa wamekuwa wakifuatilia sana hii program na kweli wanakuja kujifunza kwetu. Tumekuwa kivutio sana tukishiriki hiyo mikutano, tunataka kujua hii program inaendaje. Iko hivi, program ya TAKUKURU Rafiki ni mikutano tunafanya, tunakuwa na madiwani katika zile kata, tunawasiliana na diwani, anatusaidia kuratibu mkutano kwa maana ya kualika wananchi wa ile kata waje kwenye ule mkutano. Tukiwa kwenye ule mkutano tunatoa sasa elimu ya rushwa, madhara ya rushwa kwa maendeleo ya nchi, kwa misingi ya haki, madhara ya rushwa kwenye demokrasia na vitu kama hivyo. Baada ya kueleza watu madhara ya rushwa na mianya ile ya rushwa na namna ya kukabiliana na rushwa, then huwa tunatoa fursa kwao sasa watoe taarifa mbalimbali. Niseme imekuwa na mafanikio makubwa kwa sababu taarifa tunazozipata wanazotoa wananchi malalamiko yao ni kuhusu kero mbalimbali zinazowasibu. Hizi kero wakati mwingine sio lazima ziwe za rushwa, lakini ni kero ambazo zisipotatuliwa zinaweza zikapelekea kutokea kwa vitendo vya rushwa. Sasa tunapopata hizo taarifa tunaenda tunazichambua. Tunatoka tunaenda tunachambua na kuwasiliana na hao watu wa huduma hawa. Kama ni umeme au kina TANESCO, bwana, watu Bigwa hapa wanalalamika hawapati umeme kwa uhakika. Umeme unakatika katika, lakini labda kata jirani tu ya wapi sijui Kihonda umeme upo muda wote. Sasa nini shida? Kwa wale mabwana wataandaa majibu au wataenda kurekebisha. Tunaenda hivyo hospitali kwa DMO, kuna shida, hospitali yako inalalamikiwa, Wazee, hakuna dirisha pale la wazee wa miaka 60 kama serikali ilivyoagiza kuwahudumia. Basi mambo kama hayo. Sasa tunawabana watu wa huduma, wanatupa majibu, lakini huwa tunaandaa tena kikao cha mrejesho ambapo tunarudi sasa kwa wale wananchi kujibu hizi kero walizoziwasilisha kwetu. Wakati mwingine tunaambatana kabisa na watu wa huduma, hebu twendeni mkawaeleze wenyewe. Lakini jambo zuri ni kwamba mara nyingi tunapokwenda kufanya vikao vya mrejesho, hizi kero mbalimbali zinakuwa zimeshatatuliwa. Lakini zile ambazo hazijatatuliwa ni kwa sababu pengine zinahitaji sana masuala ya budget. Kwa hiyo tutataka watu wa TARURA tutaenda nao kule, wataenda kuwaeleza wananchi. Kueleza wananchi kwamba jamani, hili jambo tutalitambua, lakini labda kwenye bajeti ya mwaka huu halijaingia barabara hii, lakini barabara fulani imeingia. Kwa hiyo tutegemee bajeti ijayo itakuwemo. Kwa hiyo sisi wanapelekewa mrejesho wananchi, na ukweli wananchi wanafaidika. Ni programu ambayo imekuwa na manufaa sana, na niseme tu kwa lugha ya vijana, ni programu ambayo imeipaisha kweli kweli TAKUKURU. Imetupaisha sana kwa sababu imefanya tufahamike sana kwa wananchi, tufahamike na tukubalike sana. Kwa sababu unajua mtu kama anakupa kero yake leo, anairudia tena kesho, hakuna ufumbuzi wowote, lakini kupitia TAKUKURU Rafiki karibu kero zote zinapata ufumbuzi. Kwa hiyo imetupaisha, imetubeba sana.
Ukisema kwenye kupaishwa hapo na hiyo programu, kuna hawa tunaita whistleblowers, wamo kwa Kiswahili waita wanyetishaji wa taarifa ambazo zinatakiwa kufanywa kazi. Kuna woga kwa baadhi ya watu wanaogopa kutoa taarifa hizi, sio kwenu tu, hata kwenye mamlaka nyingine ikiwemo zinazoshughulikia masuala ya uhalifu kama mamlaka za polisi. Kuna uoga wa kutoa taarifa kwamba nikitoa lisije likanigeukia mimi. Ninyi TAKUKURU mnamlindaje mtoa taarifa ambaye kama anatutazama hapa ana jambo anataka alifikishe, lakini anaogopa asije akageuka?
Ya, ni kweli hilo ni jambo muhimu sana. Huo uoga upo, wananchi kweli wengi ni waoga kutoa taarifa. Lakini kwetu TAKUKURU at least tunapata taarifa nyingi za kutosha za ndani kabisa kutoka kwa wanyetishaji. Na jambo la msingi ni moja tu, tuna usiri wa kupindukia. Kwa sababu mwananchi anataka ahakikishiwe usalama wake kwamba taarifa anayoileta kwako haitavuja. Sasa sisi kwetu TAKUKURU, ndugu mtangazaji, unafahamu sisi ni paramilitary, sio taasisi ya kiraia pase, ni jeshi usu ya kwetu. Kwa sisi suala la kutunza siri ni sehemu ya viapo vya utumishi wa TAKUKURU kama jeshi. Na mtumishi wa TAKUKURU anajua kabisa kwamba akivujisha siri kutoka kwa mwananchi mlalamikaji ni kosa kubwa sana. Sisi kwetu kuvujisha siri sio jambo sijui la utovu wa nidhamu au ukengeufu, sijui utovu wa maadili. No, sisi kwetu ni usaliti kuvujisha siri. Kwa sababu hii ni paramilitary, ni jeshi hili. Huwezi kutoa siri za vita, kwa sababu hizo malalamiko tunaletewa na wananchi ndio pembejeo zenyewe za kukabiliana na adui. Sasa kama tena tunaanza kusaliti tena, kuhujumu hizo silaha zisifyatue vizuri, kuhujumu hivyo vifaru, tutashinda vipi vita? Kweli jambo kwetu ni very critical la utunzaji wa siri. Kila mtumishi wa TAKUKURU anajua kabisa kwamba akivujisha siri kwa kweli atapata haki yake. Kwa hiyo wananchi wanakuja wanatupa taarifa kwa wingi sana, kwa sababu hakuna hayo matukio ya siri ya taarifa wanazotuletea kuvuja. Walau wanatuamini kwa hilo, imani ipo kubwa, wanaleta. Uoga tu unakuja baadaye, mwananchi katoa taarifa ya siri kama hiyo, baadaye mmemuita, mmefanya mahojiano, kisha wape details zaidi za hilo jambo. Inapofikia sasa stage ya kwenda mahakamani, pale kidogo, jamani, sasa mimi ngumu, yule ni mjomba, yule ni mtu mkubwa, mimi nitakuwa hatarini. Lakini niseme tu tuna sheria mahususi kabisa sasa hivi ya kulinda watu wa habari, Whistleblowers Protection Act ipo. Tunawaeleza wananchi kwamba mtalindwa, msiwe na hofu, na msingi mkubwa ni usiri. Ni usiri kwenye zile hatua za uchunguzi kule, kwamba taarifa imekuja, sisi tunaitunza vizuri, haivuji, na sasa sheria ipo ya kuwalinda. Kwa ujumla sisi kwetu hilo tatizo sio kubwa sana, tunapata mwitikio mzuri kwa sababu wanatuamini, hatuvujishi taarifa zao.
Kwa sasa hivi Mkuu Chalamila, tukizungumza ni mahali gani ambako mnaona kuna kumechafukwa kwa rushwa? Sio ni taasisi, mahali kokote ambako ninyi mnaona kuna changamoto kubwa sana ya tatizo la rushwa?
Ya huwa tunafanya tafiti. Tunafanya tafiti na tafiti zetu tunasema ni jumuishi. Kama tunaona kuna malalamiko mengi kuhusu sekta ya ardhi, wakati mwingine tunafanya nao tafiti wenyewe watu wa ardhi, tunaenda sambamba kabisa, au mahakama tunakwenda tunafanya nao tafiti kwa pamoja kuona mianya ya rushwa iliyopo kwenye sekta hiyo ya mahakama, Vitu kama hivyo. Na tafiti zetu nadhani hata hiyo ya karibuni sana iliyofanya maeneo ambayo yamekithiri kwa rushwa, of course hayabadiliki sana. Ni karibu yale yale. Sekta ya ardhi ni shida. Sekta ya ardhi kuna malalamiko mengi sana ya rushwa sekta ya ardhi. Tunajua jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani bado kinafanya vizuri sana kwenye mizania ya rushwa, of course mahakamani. Kwa hivyo ni maeneo ambayo kidogo bado yanahitaji kujirekebisha zaidi. Yanalalamikiwa na wananchi na tafiti zetu zinathibitisha hilo. Yeah.
Tunapoelekea sasa uchaguzi wenyewe, wananchi wanaitafuta miaka 5, wachague viongozi wa wajibikaji, viongozi wa wazi, rushwa isimomonyoe demokrasia, haki za watu zisinunuliwe kwa fulana ama kofia ya shilingi 5,000 kwa miaka 5 ijayo. Hebu zungumza na Watanzania tunapokwenda kwenye hii safari ngumu kabisa, wafanye nini cha mno?
Ndugu mtangazaji, naomba nikohoe kabisa hapa, niweke koo vizuri. Kama ulivyosema, tunafanya chaguzi kila baada ya miaka 5. Miaka 5 ni mingi, katika hali ya kawaida ni mingi. Miaka 5 chini ya uongozi mbovu ni miaka mingi sana. Lakini katika hali ya amani mko vizuri tu, miaka 5 ni kama kulala na kuamka tu. Lakini unapokuwa mmepata viongozi wala rushwa au wamepata uongozi kwa njia ya rushwa katika nafasi ya uwakilishi kama udiwani, kama ubunge, kwa kweli nasema ni balaa kubwa sana. Kwa sababu kama tunavyojua, mtu akipata ushindi kwa njia ya rushwa ni kwamba amenunua ushindi. Kwa hivyo hana uwajibikaji, ile sense of accountability haipo, kwa sababu yeye kashinda kwa pesa zake. Na ndio haya malalamiko tunasikia, oh, tukiwachagua hawarudi, hawarudi. Sasa harudi kufanya nini? Kazi alishamaliza. Kazi alishamaliza. Kwa hiyo tunawahusia wananchi watambue thamani ya kura zao. Ile kura ina thamani kubwa sana. Kupewa 5,000, kupewa kofia au kupewa ubwabwa ili umpigie mtu kura, kwanza ni dharau kubwa sana. Maana yake nini? Mgombea amekuona wewe, hiyo ndio thamani yako. Hiyo sahani ya ubwabwa hiyo ya biriani ndio thamani yako wewe mpiga kura. Hiyo 5,000, hiyo kofia au 50,000 ndio thamani yako. Sasa leo unakubali kweli binadamu Mtanzania mwenzangu uthaminishwe kwa pesa? Nasema hapana, ndugu wa Tanzania wenzangu, tukatae, tuwakatae wagombea wanaotoa rushwa, tusiwaombe rushwa, na wakituletea tukatae. Ile habari ya kusema kwamba sijui kula tu rushwa afu usimpigie, hapana. Kwanza tutambue ni kosa kupokea rushwa, kutoa rushwa na kupokea ni kosa. Na niseme tu kuna hii lugha yetu ambayo sasa imezoeleka sana kwamba uchaguzi ni kipindi cha mavuno kwa wapiga kura, kwamba sasa mgombea ukija unamwaga sera zako alafu wananchi wanamalizia kwamba unatoa chaje ya chaje. Niwaombe tu Watanzania wenzangu tuachane na hii dhana. Hii ni kauli potofu kabisa ambayo inatugharimu, itatugharimu na ni uhuni kwa kweli. Anakuacha chaje chaje kivipi? Anakuacha kwa zile sera alizokueleza, ahadi alizokupa, wasifu wake mzuri, mwenendo, tabia yake nzuri. Ndio hayo, mchague kwa vigezo hivyo na si vinginevyo. Usimchague kwa sababu ya 10,000 elfu ngapi. Kwa hiyo tusiombe pesa kutoka kwa wagombea ili tupate wagombea wazuri, waadilifu, wazalendo, wasiotokana na rushwa, ambao watashirikiana na sisi katika kutatua changamoto mbalimbali zinazotukabili kama jamii.
Naam, hili la wakati bunge la 12 linaahirishwa pale Dodoma, viongozi wengi walitambulishwa na wao wakatambulishwa. Wabunge wangeweza kusimama tu wangesema ile ilikuwa ni standing ovation. Yale makofi.
Yupo pia ndugu Crispin Francis Chalamila ambaye ni mkurugenzi mkuu taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
Kwa nini yalikuwa ni makofi? Mkuu Chalamila, yale makofi yalikuwa ni ya nini?
Mimi nadhani hili jibu wangeweza kutoa jibu fasaha zaidi wao wenyewe wangeulizwa kwamba kwa nini walimshangilia sana mkurugenzi mkuu wa TAKUKURU. Wao wanaweza wakatoa jibu sahihi sana. Lakini sasa labda mimi ambaye nilishangiliwa sana na wenzangu ndani ya taasisi ya kuzuia na kupambana na tunafahamu sababu ni moja, iko wazi kabisa kwamba hao waheshimiwa wabunge tumefanya nao kazi kwa karibu sana katika hiyo miaka 5 iliyopita. Tumezungumzia hapa suala la ufuatiliaji wa miradi.
Ni watu tumeshirikiana nao kwa karibu sana, na kwa kweli niseme wazi kabisa, baadhi ya watu ambao wamekuwa whistleblowers wazuri kwenye ubadhirifu, udokozi unaofanyika kwenye miradi ni wabunge. Wamekuwa wakitupa hizo taarifa kwa sababu ambazo ziko wazi tu. Wakati mwingine wanashindwa kukemea moja kwa moja kule, sababu pengine wanaofanya ubadhirifu ni watu wao wa karibu, wanawahusu. Na wenyewe wanataka tena labda kurudi tena kuomba kugombea, vitu kama hivyo. Lakini wamekuwa wakitupa taarifa nyingi, alafu tunazifanyia kazi. Kwa hilo jambo tumekuwa na maelewano mazuri, kwa kweli wanatupenda, wanatuheshimu sana wabunge. Mimi naweza kusema hiyo ndio sababu ya kushangiliwa pale. Sijui sababu yoyote nyingine, lakini labda wao wangeulizwa wangeweza kusema wao.
Isijekuwa walikuwa wanakupa rushwa ya makofi ili ulegeze kamba.
Sidhani, kwa sababu wanajua tuko makini sana. Tumeendesha semina nyingi sana kwa wabunge, tumeongea nao sana wabunge. Wana chapter yao inaitwa APNAC pale, ni network ya wabunge walio katika mapambano dhidi ya rushwa, wanaita APNAC. Tumeongea nao, lakini tumeongea na wabunge kwenye kamati zao mbalimbali za kudumu za bunge. Tumewaeleza madhara ya rushwa, hatutaki rushwa, jinsi inavyoua demokrasia, inavyoondoa haki ya wagombea, na tukawaeleza kabisa point blank kwamba hatutakuwa na muhali, hatutakuwa na muhali na yoyote yule, na kwamba sisi tumekuwa na mahusiano mazuri, ushirikiano mzuri sana na wabunge. Tutasikitika sana tutakavyolazimika kumkamata mbunge, mbunge aliyemaliza muda wake akishiriki vitendo vya rushwa. Kwa hiyo tukaambia kwa hilo kwa kweli hatutawaacha. Sasa nadhani hiyo nao pengine ilichangia makofi kukumbuka hizo kauli kali ambazo tulizitoa mara kwa mara kwamba kweli hatutamwacha mbunge yote atakayejihusisha na vitendo vya rushwa.
Naam, wakati tunaelekea kumalizia, kuna mshairi mmoja nikiwa mdogo sana kulisoma gazeti, alikuwa anazungumzia mambo ya rushwa katika uchaguzi. Akasema uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani umefika kwetu sisi kumchagua rubani, tuitumie nafasi tusidharau jamani, chagua mtu makini usije ukalaumu. Uchaguzi si mwepesi kama nguo mtumbani, maneno hayaishi matendo angalieni, tusidanganywe kwa chips pilau kwenye sahani, chagua mtu makini usije ukalaumu. Huwa nilikariri hiyo kitu na naipenda sana. Hayo uliyasema yote yako kwenye bado yanaendelea kuishi. Mkuu, asante sana kwa kuja na kusema nasi katika Tunatekeleza. Tukutakieni kila la heri sana katika shughuli yenu ya kutengeneza Tanzania iliyo bora, lakini pia mchakato mzima huu wa kuwalea Watanzania wanaoichukia rushwa.
Asante sana ndugu mtangazaji, tukushukuru sana kwa fursa hii ya kuweza kuwaeleza Watanzania namna tulivyojipanga katika mapambano dhidi ya rushwa. Basi niwatakie tu kila la heri Watanzania wenzangu katika uchaguzi huu, na kwa kweli wajiepushe na rushwa, kwa sababu tunasema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. TAKUKURU peke yake kama taasisi haiwezi kupambana na rushwa peke yake kwa mafanikio. Ndio maana tunatoa wito kwa Watanzania wote kujiunga nasi katika mapambano dhidi ya rushwa, ili siku moja ile ndoto na dira ya TAKUKURU ya kuwa na Tanzania isiyo na rushwa iweze kutimia. Nashukuru sana.
Naam, asante sana kwa kuja na kusema nasi. Umekuwa wakati mwema sana. Katika Tunatekeleza tumekuwa na Crispin Francis Chalamila, mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, na unaweza yote hayo kuyaweka katika muktasari na kusema ile kauli aliyoitilia mkazo hapa kwamba unatuachachaje kuelekea uchaguzi huu, atakavyoacha kwa hivyo vijisenti fulani fulani mgombea, basi ni maumivu ambayo unaweza ukatarajia na kulia kwa miaka 5 ijayo. Shukrani sana kwa kuungana nasi katika Tunatekeleza. Tukutakie nafasi njema ya kujitafakarisha na kuichukia rushwa, kwa sababu rushwa ni adui wa haki, na sitoruhusu mimi kuipokea wala nawe usiruhusu kuitoa. Asante sana. Esero Mafuru jina langu, kwa niaba ya Henry Mbilinyi ambaye ni mwongozaji wa kipindi hiki, piga picha Deus Mjata na Remi Yasinti, mtangazaji mwenzangu Eshe Mwidini. Endelea kutazama TBC1 katika vipindi vingine vinavyofuata.